Popote ulipo duniani, inua mikono yako juu na Mungu akubariki. Asante sana. Bwana akubariki mwanangu. Bwana akubariki. Bwana akuinue wewe. Bwana akufikishe panapo heri katika jina la Yesu. Mungu akutenge mbali na dunia mbovu. Mungu akuepushe, akutenge mbali. Mungu akutetee katika dunia mbovu, akuhamishe katika makao ya maharibiko. Usiweke mambo mahali pabovu, usiwaze mawazo katika ubovu. Bwana afanikishe njia zako katika jina la Yesu. Naishi katika dunia iliyoharibika, dunia inayoyumbayumba, lakini Mungu anakuhifadhi wewe. Ni wokovu pekee ungekuhamisha kwenye dunia mbovu. Wakati wengine wakionewa na nguvu za giza na kurogwa, lakini wewe hautapatwa na uchawi, japo utakuwa unaishi katikati ya wachawi, lakini hawatakuweza wewe, kwa kuwa wewe umehamishwa kwenye dunia mbovu yenye hadaa, na umeingizwa na umehifadhiwa, na neema ya Mungu inakukampa katika jina la Yesu. Popote ulipo duniani, Bwana amekupa ufahamu wa kuelewa haya mambo tangu tulipoanza kipengele cha kwanza kuelewa dunia, lakini kuelewa nyakati tulizo nazo, lakini kuelewa kazi Bwana anatuma kazini. Kwa hiyo kila mmoja atambue, kila mmoja atambue. Nawe tambua kwa eneo lako na umwombe Mungu, ambie Mungu nakushukuru. Sitakiwi kwa mtu asiyeelewa, sitakiwi kwa mtu asiyefahamu mambo, natakiwa kuwa mtu mwenye ujuzi na uelewa na ufahamu wa sana katika jina la Yesu. Popote ulipo duniani, inua mikono yako, mwambie Mungu asante. Omba unaweza kuomba, nami naomba kwa ajili yako sasa. Paza sauti yako katika jina la Yesu. Popote ulipo nasikia sauti hii katika maeneo yako jirani, omba pamoja nami sasa hapa, na Mungu atakuponya na Mungu atakufungua. Ombi la kwanza nitakaloomba kwa ajili yako ni hii dunia ambayo imeharibika ndani yake. Wewe usiwe mhanga wa hiyo, lakini wakati uliopo na mambo yake mabaya, Bwana akuepushe na hayo, lakini ujue kazi yako ya kufanya na muda tulionao, muda wa mwisho. Maasi mengi yameongezeka, ingewapasa tukaa katika mikono ya Mungu ya sawa. Katika jina la Yesu, paza sauti yako pale ulipo, huku ukiwa umeinua mikono yako mbele za Mungu aliye hai, mwambie Mungu, naomba rehema, naomba neema yako, naomba nisaidie na hii dunia mbovu, naomba uniokoe, naomba unitunze Bwana. Sasa nakimbia, nakubali kuokolewa, maana njia moja tu ya kuepuka hii dunia mbovu, ya kushinda maovu yaliyomo ndani yake, kuyumbayumba kwake, kutikisika kwake, ni kukaa katika Yesu Kristo, ni kuupokea ufalme usioweza kutetemeshwa, ufalme wa Mungu, ufalme mdanganyifu, ni kuupokea huo. Mwambie Bwana, leo napokea ufalme wako, napokea ufalme wako, napokea neema ya wokovu. Nataka maisha yangu yakawe mapya, kwa kuwa siwezi kujenga maisha katika dunia mbovu, siwezi kujenga maisha katika msingi mbovu. Nyumba yangu itapasuka, nyumba yangu itaharibika, maisha yangu yataharibika. Nataka kujenga maisha ndani yako Yesu. Bwana asipojenga nyumba, anayejenga anafanya kazi bure. Yesu Mwokozi, Mungu mkuu, naomba neema yako saiye Bwana, neema yako Mungu katika wakati wa mwisho. Naomba neema yako Bwana. Yako machafuko mengi, ziko hali nyingi mbaya, lakini Bwana, mi nipo katika dunia hii, mimi ndio mhanga, nitakutana na mambo magumu hapa katika hali hii ngumu, vilio kila kona. Mungu nisaidie. Bwana, umenipa kuiona njia na sasa naifuata njia. Umenipa kuitambua njia, umenipa kuielewa njia na sasa naifuata njia katika jina la Yesu. Neema yako Mungu na mkono wako wenye heri Bwana uambatane nami katika jina la Yesu. Uweza wako Mwokozi, mamlaka yako Mwokozi yeshikamane na mimi katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, neema yako ishikamane na mimi sasa. Naamua kufuata njia ya usalama, njia ya kusalimika katika dunia hii mbovu. Yesu, Yesu nisaidie, Yesu niokoe, Yesu niponye, Yesu nifanye kuwa mtu mwenye akili, mtu mwenye uelewa, mtu mwenye ufahamu. Sitaki kuangamia na dunia.
Hii mbovu iliyojaa hadaa, iliyojaa ubaya, Yesu peke yako unaweza kunisaidia. Uniponye Bwana, uniponye Mwokozi, uniponye Yesu, uniponye Bwana, uniponye Bwana. Yesu, ponya watu wako. Yesu, ponya ulimwengu sasa. Yesu, okoa watu wako. Yesu, ponya katika jina la Yesu. Asante Mungu mwema, ninakushukuru kwa kutupa maarifa haya na ujuzi ufaao. Oh Lord, kujua ulimwengu tulionao huu hali gani, umetupa kujua Bwana. Kwa hiyo hatutajisahau, hatutajisahau katika hii dunia, katika huu ulimwengu wenye shimo, wenye hofu, wenye mitego. Pasipo wewe Bwana hatuwezi kuwa salama. Atakayekimbia hofu atatumbukia shimoni, anayetoka shimoni mtego unamnasa. Maisha gani yatakuwa kufukuzana namna hii? Bwana, pasipo wewe ni ole kuishi duniani, ni hatari katika dunia. Mitego hii tutaiepukaje? Mashimo haya na hofu hii tutaepukaje? E Bwana, tutatokaje hapo? Yesu Kristo ndiwe njia uliyepelekwa uwe msaada kwetu. Tusaidie e Bwana sasa, saidia watu hawa wanaosikia habari hizi kote kote duniani, kutoka mahali hapa Bwana, oh, wakaokolewe. Lakini dunia Iliyojaa mavunjiko sana, iliyojaa kupasuka sana, iliyojaa kutikisika sana. Maisha yamepasuka, yanavunjika, yanatikisika sana. Ndio maana mambo hayasimami, maisha hayasimami, kazi hazisimami, ndoa hazisimami, familia zinatawanyika, mambo yanaparaganyika, oh, heshima inaparaganyika, uzuri unaharibika, kuchakaa kunaingia. Ye Bwana, tutaponaje na hii dunia namna hiyo yenye kulewalewa kama machela, kama mlevi, na mzigo wa dhambi umeielemea? Oh Bwana, katika jina la Yesu. Oh Bwana, kuanguka inaanguka sana, na ya kwamba haitainuka. Dunia hii mbovu namna hii, tutapataje kupona ndani yake tusipojali wokovu mkuu uliouleta, e Bwana, katika ulimwengu? Jalia watu wako wote kupokea neema ya wokovu kote kote duniani. Neema yako imiliki maisha ya watu wako. Sasa dunia hii mbovu yenye kuwayawaya namna hii, namna gani watu toka ndani yake? Ni kwa kukuamini wewe Bwana. Naomba saidia watu wako waliosikia habari hizi, e Bwana, kuchukua hatua za makusudi kuokoka, kukukimbilia Yesu Mwokozi, ili wapate kuwa salama katika mikono yako ya salama, katika jina la Yesu. E Bwana, uwaokoe watu na dunia hii mbovu. Okoa sasa, okoa sasa, ya kwamba kila mwanadamu asifuatishe tena dunia mbovu wala kuipenda, katika jina la Yesu. Kila mmoja akafanya haya kwa bidii nyingi na kwa umakini mkubwa. Wakati huo, e Bwana, tukitambua nyakati tulizo nazo si nyakati za kulala usingizi, ni nyakati za kuamka. Kanisa liamke, mwanaume amka, mwanamke amka, kila mmoja amke ili kupokea wokovu, ili kuokoka. Kila mmoja amke ili kuponywa, kila mmoja amke ili kusikia neno la Mungu, kila mmoja amke ili kumtumikia Bwana, kila mmoja amke kuomba. Ni wakati wa uamsho mkubwa, nyakati za mwisho, nyakati za uamsho. Watu wako wakaamke kumkimbilia Mwokozi. Shetani ashindwe, mapepo yashindwe, majini yashindwe kwa jina la Yesu. Ni wakati wa kanisa kuamka, ni wakati wa mama kuamka, wa baba kuamka, watu wote kuamka kwa ajili ya Injili, kwa ajili ya kumpokea Mwokozi na kusalimisha maisha yao kwako Mwokozi. Nyakati za kuukomboa wakati, hakuna wakati wa kuupoteza tena. Kila mmoja akakomboe wakati, akajue yampasayo kufanya katika hii dunia. Tusifanye mambo yenye kutuletea hatari katika maisha yetu ya baadaye. Hatari isiwepo. Mambo tufanyayo katika muda tulio nao yakawe na tija ya kuurithi ufalme wa Mungu na sio kupata hasara ya kuishi kwetu. Tukaukomboe wakati kwa kufanya yanayotakiwa, kwa kufanya yaliyo mema, kwa kufanya ya kupendezayo Mungu. Na la kwanza ni kuipokea neema ya wokovu uliyoipeleka duniani. Watu wa dunia wote wakapokea neema hii katika jina la Yesu. Kila ugumu wowote uliopandwa katika akili za wanadamu na kufanywa giza akilini, sasa zikafunguke kwa maneno yako Bwana, uliyopeleka hewani, uliyopeleka katika anga la nchi, katika anga la dunia Bwana, yakawe sababu ya kuvunjwa Kwa misingi ya giza, na watu wakiokolewa na watu wakiponywa katika jina la Yesu. Ni wakati wa kuishi katika mapenzi ya Mungu, wala si mapenzi na matendo mabaya ya wanadamu. Wakaishi katika matakwa na mapenzi ya kwako Mungu na mapenzi yako Bwana, uliopenda ulimwengu ukamtuma Mwokozi Yesu ili wapate kuokolewa, ulimwengu upate kuokolewa. Hayo ndio mapenzi yako Mungu, ya kwamba watu waokolewe. Basi Bwana, watu waishi katika kuokolewa kwao. Ni nyakati za mwisho, watu wakajihadhari, watu wakajihadhari, wakakae sawa, wakashike sana neno lako la sawa na imani ya kweli. Kusiweko watu kudanganyika na kuokotwa na elimu zenye kudanganya. Watu wako wakafunguliwe, watu wako wakaponywe, watu wako wakabarikiwe katika jina la Yesu. Mwokozi Yesu, umewaita watu kukutumikia wewe, kila mmoja kwa saa yake na wakati wake. Bwana, tazama, ziko nyakati kadhaa za kuitwa kwetu. Wako walioitwa zamani za zama za kazi yako ulipoanzisha, lakini Bwana, nyakati zimekwenda sana. Katika nyakati zote saba, hata wakati wa mwisho wa nyakati ya mwisho ya saba, kanisa la mwisho, nyakati za mwisho tumezifikia Bwana. Ni kama lisali moja limesalia mbele yetu. Hapa panatakiwa ujasiri, panatakiwa nguvu, panatakiwa bidii kuifanya kazi ya kutwa nzima, kufanya kazi ya tangu ilipoanzwa. Bwana, tunao uwezo wa kufanya kazi hiyo ya kutwa nzima kwa muda wa lisali moja. Unatupa nguvu, unatupa uweza, unatupa mamlaka, unatuwezesha Bwana, unahuisha miili yetu, unahuisha afya zetu, unahuisha Bwana kila jambo kwenye maisha kwetu katika jina la Yesu Mwokozi. Neema yako Mungu inatenda kazi kubwa huu wakati wa sasa. Hata umesema utukufu wa mwisho wa nyumba ya Mungu utakuwa mkubwa kuliko ulivyoanza. Huu wakati wa kanisa, mambo makubwa, wakati wa mwisho mambo makubwa kutokea, kutendeka, uamsho mkubwa, neema kubwa kutokea na kutendeka, vipawa na karama katika jina la Yesu, mambo mazito ya kiungu kutendeka, na watumishi wako wakainuke kwa nguvu na ujasiri mkubwa kuitenda kazi yako katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa neema kubwa ile umeifanya kwenye maisha kwetu. Twajikabidhisha katika mikono yako iliyo mitakatifu sana, tukatembea katika uheri na neema kuu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nawaombea watu wote Bwana, watu wote wakabarikiwe, watu wote wakaponywe katika mji huu, waponywe kwa neema hii, na wote duniani waponywe kwa hii neema katika jina la Yesu. Asante Mungu mkuu, kwa maana Bwana umeleta hekima na maarifa na ujuzi mkubwa utakaowafanya watu kufikiri vizuri na kuchukua hatua za sawa machoni pako katika jina la Yesu. Asante kwa watenda kazi wanaokwenda kufanya kazi kama kwa saa moja kwa kazi ya kutwa. Asante kwa neema na ulinzi ulio juu yao, utawalinda na dunia mbovu, maana umewatenga maalum. Natamka uponyaji kwao, waponywe katika jina la Yesu. Asante Mungu mwema, katika jina jema la Yesu Kristo Bwana, tuseme wote amen.